Tulikuja hapa siku ya kwanza, kama ni vizuri niseme historia hii ieleweke vizuri sana. Tulikuja hapa nikaongea na wafanyabiashara. Wakati ule walikuwa wanalipa halmashauri shilingi 3,000 kwa mwezi, 6,000, anayelipa elfu nyingi alikuwa analipa shilingi 9,000. Tukaja hapa wakasema tujadili kuhusu renti mpya, tukajadili. Wakanipa sharti la kwanza, wanataka tupange renti mpya akiwa kae hapa miaka 14. Mimi nikakubali. Tukakubaliana, tukajadili kuhusu renti. Tukaenda renti ifike shilingi, tukakubaliana 80,000. Tukasainiana mikataba, wakashangilia, tukaandika na muhtasari. Mwezi wa 6 wakalipa, mwezi wa 7 wakalipa, na baadhi mwezi wa 8, na wachache wamelipa mpaka mwezi wa 9. Ghafla wakaamua kugoma. Wamegoma wiki ya kwanza, mimi nikanyamaza. Baadaye wakafungua wenyewe. Leo nimepata nafasi nikaja kuongea nao. Nimekuja kuongea nao na nikamwambia ningeomba kila mtu akakae kwenye duka lake. Sisi tupite duka kwa duka. Na ambacho toka mwanzo mimi niliwaambia wafanyabiashara hawa, maduka yenu hayalingani, biashara yenu hailingani. Kuna mtu anafanya ana duka dogo, kuna wenye maduka makubwa, kuna wenye biashara kubwa, wengine biashara ndogo. Si kama mnakumbuka vizuri sana. Kwa hiyo nikasema leo nije hapa Jumamosi, nikawaambia kila mtu akae kwenye duka lake. Wakakataa. Lakini bado sisi na uongozi watu wa mkoa tukaamua kwenda duka namba 1 mpaka tumefika duka 405. Tukienda tukikuta pamefungwa, tunaenda duka jingine. Tumeenda duka jingine. Baadaye wakaanza kwenda kwenye maduka yao. Na kweli tumeenda, kuna watu tumekuta na vibanda vidogo, tumepunguza bei kutoka kwenye 80,000, kuna ambao tumeishia 70,000, kuna ambao watalipa 50,000, kuna watakao lipa 60,000. Kwa sababu biashara zao zinafanyaje? Hazifanani na ukubwa wa vibanda haufanani. Na pia nimefanya maamuzi. Kuna vibanda walikuwa unakuta kibanda kimoja wanaambiwa ni vibanda viwili. Wanakubali kulipa 80,000, na kweli ukiangalia kibanda kile haviwezi kuwa viwili, nimebadilisha kitakuwa kibanda kimoja na watu watakuwa wanalipa 80,000 na wamekubali. Kwa mimi ninachoomba wafanyabiashara, tujifunze kuwa na uwezo wa kuongea. Tatizo hapa ukija kama wanajua unakuja leo, wanaitana kabla, wanaambiana uongo, wanatishana. Sasa kama leo watu wamekaa karibia mpaka saa 6 hawajafungua maduka. Ukiwauliza sababu wala hawana. Sasa hizi wanataka kila mtu niende kwenye duka lake. Mimi toka asubuhi niko hapa, kila mtu alikuwa nikipita kwenye duka lake anacheka, nazunguka mwenyewe. Sasa saizi wanataka nirudi. Kwa wale ambao hatukufika mwisho, ambao hawakuwepo, walikuwa hawaoni umuhimu wa kuongea na mimi, tutakuja siku nyingine. Tumeelewana? Tutakuja siku nyingine, lakini lazima halmashauri ipate mapato yake. Kwenye swala la mapato hatuna mswalie mtume. Haiwezekani karne ya 21 mtu alipe shilingi 3,000, alipe 6,000, alipe 9,000. Na ndugu zangu, naomba niwaambie ukweli ambao ni mchungu sana. Nimezunguka kwenye mabanda, kwenye haya maduka, unamkuta mtu namuuliza duka lako, anasema hapana, mimi nimepanga. Unalipa shilingi ngapi? Nalipa 200,000. Lakini kulipa 80 halmashauri hawataki. Na wamekaa na maduka haya kwa miaka 30 40. Haiwezekani. Serikali hii inaleta fedha nyingi sana. Lazima na sisi tukusanye mapato mengi tuweze kupeleka maendeleo kwa watu. Mapato ya soko hili tukiyakusanya vizuri, tuna uwezo wa kujenga kilomita 2 za lami hapa Mafinga kila mwaka. Kwa baada ya miaka 5 10, inawezekana mitaa yote ya Mafinga ikawa na nini? Ikawa na lami just kutoka hapa kwenye chanzo kimoja cha nini? Cha soko. Kwa ni waombe wenzangu wapende kutoa kulipa ushuru stahiki kwenye halmashauri. Na nadhani baada ya leo sintosikia tena watu kugoma. Na nadhani tumeelewana.